Muuaji mwenye barakoa sehemu ya kwanza. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili upate simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Hii ni sehemu ya kwanza. Mchungaji Lone alisimamisha gari lake kando kando ya mto Senegali. Kisha alishuka chini taratibu akijikagua suruali yake ya kadeti ya kaki ambayo ilikuwa imechafuka sana. Alitazama kwa muda mrefu, akajipukuta lile vumbi lililokuwa kwenye suruali yake, lakini hakuweza. Hivyo aliachana na suruali yake na kuelekea mtoni ambapo kwa mbali aliwaona watoto wakiwa wanaogelea. Yaani ningepata furaha kama ya hawa watoto japo kwa dakika moja tu, ningefarijika sana. Lakini kila siku ni matatizo kwangu. Kwa nini mimi? Alijisemea akiketi kwenye jiwe lililokuwa kando kando ya maji. Kisha akaanza kuyachezea maji kwa mkono wake. Kwa kumwangalia tu, ni dhahiri alikuwa na jambo kichwani mwake ambalo lilikuwa linamsumbua sana. Hivi kwa nini Bartolomeo haupatikani? Na kwa nini ulinidanganya kwamba umekwenda kuziweka zile hela benki? Lakini mbona kwenye akaunti hazipo? Mbona nashindwa kupata majibu Rodney mimi? Alivua miwani yake na kuanza kuiangalia. Aliketi pale kwa dakika kadhaa, kisha aliona aondoke zake, hivyo alianza kufuata mto ule mpaka walipokuwa wale watoto wakiwa wanaogelea. Baada ya kuwafikia, alitoa simu yake mfukoni na kuanza kuwapiga picha. Tendo lile kwa kiasi fulani lilimpa faraja, kwani alikuwa na matatizo mengi sana ambayo yalikuwa yanamsonga katika kichwa chake. Aliendelea na zoezi lile mpaka pale simu yake ilipokuwa inaita. Mke wangu kipenzi, aliita baada ya kupokea. Upo wapi mume wangu? Mke wake alimuuliza. Niko nje ya mji kidogo, najaribu kutafuta utulivu wa akili mke wangu. Vipi, kuna tatizo huko? Alimuuliza mke wake. Mbona sio kawaida yako kukaa muda wote bila ya kunitafuta? Mke wake alilalamika kidogo. Kichwa kiko sawa mke wangu, naomba unisamee. Hili dakika chache tu nitakuwepo hapo nyumbani, alimjibu akitazama saa yake. Hakika muda ulikuwa umesogea sana, hivyo alipanda kimlima kidogo kutokea kule mtoni mpaka alipolifikia gari lake. Aliwasha gari lake na kuondoka zake. Kijua kilipokuwa kinazama, ndipo mchungaji Lone alipofika nyumbani kwake. Alipiga honi ili afunguliwe geti. Mlinzi alichungulia kwa kupitia mlango mdogo, na baada ya kugundua bosi wake ndio amekuja, alifungua geti. Baada ya kupaki gari lake, alimuita mlinzi kwa kumpigia honi. Ndani kuna nani? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa mchungaji Rodney. Kwa sasa hakuna mtu, mama katoka muda huu, kasema anarudi muda sio mrefu, alisema yule mlinzi. Okay, kaendelee na kazi, alisema mchungaji Rodney. Sawa bosi.
Mchungaji Lone alishuka kwenye gari lake na kuingia ndani moja kwa moja. Aliingia chumbani kwake. Huko alifungua kabati lake ambalo lilikuwa na Biblia. Alichukua Biblia moja na kuelekea sehemu ambapo huwa anaitumia kusomea. Lakini wakati hayo yote yakiwa yanafanyika, mke wake alikuwa katulia kwenye gari lake ambalo alikuwa amelipaki kwenye uchochoro wa kuja nyumbani kwake. Macho yake yakiwa kwenye laptop yake akifuatilia kila tukio lililokuwa linafanyika na mumewe. Hivi, nje ya huyu Bartolomeo, ni nani mwingine alikiona kichupa? Mchungaji alikuwa anaongea peke yake baada ya kuinuka kutoka kwenye eneo la sala. Hivi, kwa nini kikichupa kimemchanganya sana huyu mwanaharamu? Ni cha nini kwanza? Mke wake akiwa kakishika kile kichupa, alijiuliza maswali ambayo majibu yake hakuwa nayo. Alifunga laptop yake na kisha aliondoka eneo lile na kurudi nyumbani kwake. Mke wangu, ulikuwa wapi? Mchungaji alimuuliza mke wake. Nilikuwa dukani, kuna vitu vilikuwa vimepungua ndani, nikaona nisisubiri kesho, wakati huu muda nina nafasi. Sawa mke wangu. Mchungaji Lone alimjibu mke wake akifungua friji. Hivi mume wangu, kitu gani ambacho kinakusumbua? Maana kama siku kama 3-4 hivi sikuelewi kabisa. Naona kuna kitu kinakuchanganya sana. Naomba niweke wazi, ni kitu gani ambacho kinakusumbua mume wangu? Alisema mke wake. Ni uchovu tu mke wangu. Unafikiri kuna lolote basi? Wala hakuna. Mchungaji alimjibu huku akinywa maji. Sawa mume wangu, acha mimi nikaoge. Alimuaga na kuingia chumbani. Akiwa chumbani kwake, Catherine alitoa simu yake na kumpigia mtu ambaye hakujulikana mara moja wana uhusiano gani. Nisikilize Jumbe, huyu mpuzi kashaanza kuchanganyikiwa. Na huu ni mwanzo tu. Sasa cha kufanya, ninahitaji umwandae huyo mpuzi alfajiri na mapema, tunakwenda kumaliza kazi yetu. Alisema Catherine ambaye ni mke wa mchungaji Rodney. Itakuwaje boss, hawezi kutushukia kweli? Jumbe alimuuliza. Hiyo kazi niachie mimi. Wewe fanya kama nitakavyokuelekeza. Sawa? Sawa bosi. Jumbe alimjibu. Kisha Catherine akakata simu yake na kuiweka pembeni. Akaingia kuoga. Na baada ya kumaliza kuoga alitoka na kumkuta mume wake akiwa anapitia nyaraka kadhaa. Mume wangu, Catherine alimuita mumewe. Naam mke wangu, aliitika mchungaji. Nilikuwa naomba ruhusa kesho niende kijijini nikaione mifugo yetu. Kama ujuavyo, majukumu ya hapa na pale yamesababisha kukosa muda mrefu wa kutembelea mashamba. Pia tumeshindwa kuiangalia mifugo yetu, na kama unavyojua, vifaranga ndio kwanza vina majuma mawili tu, alisema Catherine. Mungu wangu, unajua mke wangu akili haikuwepo kabisa upande huo. Yaani toka Bartolomeo aingilie mambo yangu, nimechanganyikiwa sana. Ningependa tuongozane, ila wewe nenda kaangalie. Mimi ngoja nikamalizie majukumu yangu, na kama nikimaliza mapema nitakufuata mke wangu. Ulikuwa unategemea kwamba utakuwa huko kwa siku ngapi? Mchungaji alimuuliza mke wake Catherine. Kama nitakuta ipo vizuri, sitakaa sana, labda siku mbili hivi. Ila ikiwa tofauti na hapo, nitakupigia simu kuomba siku nyingine zaidi, alimjibu huku akimng'onga mume wake kisogoni. Wala usijali mke wangu. Kumbe itabidi nimtaarifu mzee Daudi akupokee, na pia uongozi wa kanisa utatakiwa kujulishwa juu ya uwepo wako pale, au unaonaje? Mchungaji alishauri. Hapana mchungaji, mimi nafikiri usiwataarifu, kwani kwa kufanya hivyo watanipokea kwa ukubwa wangu Kitu ambacho kitanifanya nishinde kushughulikia shamba langu. Wewe usiwaambie kitu chochote. Wacha waje shangae nipo pale kijijini. Catherine alimjibu mume wake kile kitu ambacho alikuwa anakifikiria. Hakuna tatizo mke wangu, kama umeona iwe hivyo, sawa. Ila tu tahadhari. Ni muhimu ukifika toa taarifa ili wajue uwepo wako, alisema mchungaji Rodney. Sawa mume wangu, usiwe na wasiwasi juu yangu. Nitakwenda salama na nitarudi salama tu. Lakini kuna kitu umeongea hapa sikielewi vizuri. Kipi mke wangu? Mchungaji aliachia ile karatasi na kumgeukia mke wake. Umesema Bartolomeo sijui imekuwaje? Ah, achana naye mke wangu. Kuna pesa nilimkabidhi apeleke benki, lakini cha ajabu akaunti bado haijapokea hela yoyote ile. Ila kitu ambacho kinanichanganya akili ni kwamba hapatikani hewani wala nyumbani kwake. Yaani sijui itakuwaje, ukizingatia tulimwamini sana na tukampa nafasi ya uhasibu ambayo hata hajaisomea. Hatujui wahisani wetu akilijua hili itakuwaje, alimjibu mke wake huku akijifuta jasho usoni. Yaani jambo kubwa kiasi hicho unakaa nalo tu bila kunishirikisha mchungaji? Au niamini mke wako? Catherine alimtupia lawama mchungaji Rodney. Hapana, sio hivyo mke wangu. Kumbuka si suala langu peke yangu, linahusu kanisa zima. Hivyo baada ya kikao cha kwanza cha bodi, walishauri tulifanye kimya kimya, hata wake zetu tusiwape taarifa. Na ndicho kilichofanywa. Sio kwamba sikuamini mke wangu kipenzi. Mchungaji alijitetea mbele ya mke wake ambaye alionekana sana kukerwa na jambo hili. Sawa mume wangu, lakini ninachokuomba jaribu kumpeleleza mke wake. Anaweza kujua chochote kwenye hili au hata kukueleza mume wake ameenda wapi, alishauri Catherine. Nashukuru mke wangu kwa ushauri, nitaufanyia kazi kesho asubuhi na mapema kabla hata sijaanza mizunguko mingine, alimjibu mke wake huku akifunika dokumenti zake kisha kumfuata mke wake pale kitandani. Ndani ya msitu mnene uliokuwa kwenye mlima wa Casamance, ambapo unapatikana kilomita zipatazo 425 kutoka katika jiji la Dakar. Kwenye jumba chakavu ambalo lilikuwa linamilikiwa na kampuni ya utalii ya Go Safaris. Na baada ya kampuni hiyo kufilisika, jengo hilo lilitelekezwa. Sasa jumba hilo lilikuwa linamilikiwa na popo pamoja na buibui ambao walikuwa wanafurahia sana katika jumba hilo. Lakini leo kulikuwa na wakazi wapya kabisa ambao walikuja na kuweka makazi yao katika jumba hilo. Lengo lao la kuweka makazi katika jumba hilo lilikuwa ni kufanya shughuli maalum ambayo ilikuwa mbele yao. Bosi huyu kafika, kiongozi wao aliwaambia wenzake. Walipoangalia nje kupitia dirishani, waliweza kuliona gari likiingia hapo kwa kasi. Baada ya kupaki gari hilo nyuma ya jengo hilo ambapo kulikuwa na maegesho ya magari, alishuka haraka na kufunga mlango, kisha akaongoza ndani ambapo alikaribishwa na wenyeji wake. Karibu bosi kwenye makazi yetu mapya, aliongea Jumbe. Asante, mnaendeleaje lakini? Catherine aliuliza. Tunashukuru tunaendelea vizuri, japo mtu wako alianza kutusumbua sana baada ya kuzinduka. Ikatubidi tumpige sindano nyingine tena. Ni muda gani umepita tangu mumchome hiyo sindano? Aliuliza Catherine. Yamepita masaa 3 na inaisha nguvu baada ya masaa 4. Tuna lisali moja mbele, Jumbe alimjibu. Catherine aliongoza mpaka kwenye kile chumba walichomuhifadhi Bartholomeo.
Alimtaka Jumbe amfungue pingu za miguuni, abakie na za mikononi tu. Mwache abakie na hizo pingu za mikononi tu kuelekea kwenye pumzi yake ya mwisho, alisema Catherine. Sawa bosi, alijibu Jumbe na kukata zile pingu. Catherine aliamua kutoka mule ndani na kuelekea kwenye chumba chake ambacho alikuwa ameandaliwa. Mle ndani alitoa laptop yake na kuiwasha. Kisha akafungua Connect App. Application hiyo alikuwa anaitumia kunasa simu zote za mume wake. Lakini kama alihisi kitu, alitoka haraka nje na kumfuata Jumbe aliyekuwa kwenye kile chumba cha giza. Jumbe, tunahitaji mtaalamu wa kompyuta. Kuna vitu navihitaji. Kuhusu hilo madam, ondoa shaka. Kuna dogo nitamcheki kesho baada ya hili tukio, Jumbe alimjibu Catherine. Kuwa makini, asije kuwa kimeo. Nadhani unajua ni watu gani ambao tunafanya nao kazi, alisema Catherine. Naelewa bosi. Okay, afu kingine nitaka kusahau. Vipi, uliwapa taarifa viongozi wa kitongoji hiki kwamba sisi tupo hapa? Catherine aliuliza. Ndiyo, nilishakamilisha na kilichomaliza ni baada ya kujitambulisha kama sisi ni kampuni ya usafirishaji ya utalii. Na huwezi amini, mwenyekiti kafurahi sana kwa sisi kuwa kwenye majengo haya, Jumbe alimjibu Catherine. Kwa nini amefurahi? Aliuliza Catherine. Anasema wahalifu wengi sana walikuwa wanajificha hapa, Jumbe alifafanua. Inatakiwa tufanye shughuli zetu kama leseni inavyosema, ila nyuma ya pazia tutakuwa tunafanya mambo yetu, alisema Catherine huku akimwangalia Jumbe kwa umakini. Ondoa shaka mkuu katika hili, alisema Jumbe. Okay, sawa. Naomba unitie vijana wako hapa niongee nao. Sawa mkuu, Jumbe alijibu na kutoka nje, ambapo aliwaita vijana wake wote ambao walikuja na kuongea na mtu ambaye sura yake walikuwa hawaioni. Catherine alikuwa amevalia mavazi ambayo ni ngumu sana kuiona sura yake. Aliongea nao kwa kirefu sana juu ya wao kuwa pale. Pia aliwapa majukumu yao. Na mwisho kabisa, Catherine alisisitiza kwamba hayupo tayari kufanya kazi na sisi, apite mbele tuachane naye kwa amani. Hapa tunahitaji watu tu walijitoa kwa dhati. Baada ya kauli ile kutoka kwa Catherine, kuna vijana wawili walipita mbele kuashiria kuwa hawako tayari kufanya kazi walizosikia kutoka kwa bosi wao huyo. Jumbe, nilikwambia nini? Si unaona sasa, kumbe ukurutu tulikuwa nao katika mwili wetu. Catherine aliongea hayo na kuinuka pale kitini. Aliwafuata wale vijana ambao alianza kuwashambulia kwa kichapo, na baada ya kuona anapoteza muda, alichomoa bastura yake na kuwamiminia risasi. Nendeni mkawatupe mtoni muda huu, na kama kuna wengine wanataka kuacha kazi wapite mbele. Catherine aliongea hayo na kurudi chumbani kwake. Aliwaacha vijana wake nje ambao walikuwa wanatoa mihili ya wale wenzao wawili. Mama Jennifer, tafadhali wataarifu wazee wa baraza kuwa kesho tukutane asubuhi na mapema kujadili huu upotevu wa hizi milioni 100 pamoja na mengine. Ulikuwa ni ujumbe mfupi ambao mchungaji Donne alikuwa amemtumia Mama Jennifer ambaye ni katibu wa kanisa. Catherine baada ya kusoma ujumbe huu kutumia laptop yake, alitabasamu sana na kujipa ushindi. My husband, baba mchungaji, na kuonea mpaka huruma. Nafikiria ni jinsi gani nitakavyokunyofoa roho yako. Kwa sasa sina haraka sana, kwani naanzia kwa matawi, kisha shina litakuwa la mwisho. Maneno hayo alikuwa anaongea Catherine, na bado haijafahamika ni kwa nini Catherine alikuwa anafanya haya. Catherine alikuwa amemteka Bartimayo na kumpora fedha zote, na sasa plani yake ilikuwa ni kumuua kwa sababu alikuwa tayari ameshamtambua. Lengo lake lilikuwa ni kuficha siri.
Catherine akiwa anataka kuizima laptop yake, mara kuna ujumbe uliingia kwenye namba ya mume wake. Ujumbe huo ulikuwa unatoka kwa Mama Jennifer. Haraka sana alianza kusoma ujumbe huo. Baba mchungaji, hivi mama kaenda wapi? Maana si kawaida yake kumaliza masaa zaidi ya mawili bila kutupigia simu wana kikundi. Catherine alikaa vizuri kusubiri mume wake atajibu nini baada ya kusoma ujumbe huo. Kaelekea nje kidogo ya mji kuangalia miradi yetu, maana ni muda mrefu sana hatujapata nafasi ya kuelekea huko. Na kama ujuavyo, mifugo inatakiwa uangalizi wa hali ya juu. Na kule mtandao ni tatizo sana, mpaka apandishe kwenye milima fulani hivi ndio mtandao ukamate, alisema mchungaji Rodney. Majibu ya mume wake yalimfurahisha sana Catherine, akajikuta anapiga ngumi hewani ya ushindi. Mara kuna ujumbe uliingia tena katika simu ya mume wake. Hivi kuna kitu gani anakitaka huyu mwanakondoo? Catherine alijikuta akijiuliza hili swali huku akiangalia simu yake ambayo ilionyesha kuwa ilikuwa ni saa 7 za usiku. What? Alijikuta akijiuliza kwa lugha ya kigeni baada ya kusoma ujumbe aliotuma Mama Jennifer kwenye simu ya mchungaji Rodney. Naomba kesho tuonane kwangu au sehemu yoyote ile. Kuna kitu nahitaji kukueleza juu ya mkeo. Kuhusu usalama hapa kwangu ni wa kutosha. Maana mume wangu kasafiri leo, kaelekea nchini Afrika Kusini kufuata malighafi za kiwandani. Catherine hakutaka kusubiri majibu kutoka kwa mume wake. Alichokifanya, alizima laptop yake na kuingia kuoga bafuni. Alijihisi joto la mwili wake likiwa limepanda. Alipomaliza kuoga, alirudi chumbani kwake na kujitupa kitandani. Kichwani mwake jina moja tu ambalo lilikuwa linazunguka, Mama Jennifer. Nitamuonesha mimi ni nani huyu mwanakondoo. Catherine aliongea hayo huku akijifunika shuka vizuri. Kukiwa kumetulia vizuri, huku giza likiwa limetanda na kutoonekana mbele labda kwa msaada wa tochi. Catherine aliamka na kutoka nje akiwa kwenye vazi lake. Huwa akilivaa vazi hilo, jua kuna roho ya mtu inakwenda kubebwa. Jumbe, nitolee pikipiki nje ya geti faster, alimwagiza Jumbe ambaye alikuwa ni kama anataka kuuliza swali. Jumbe aliangalia saa yake na kugundua kwamba ilikuwa ni saa 8 kasoro. Jumbe, sihitaji swali, fanya kama nilivyokuambia, unanichelewesha ujue. Catherine aliona amfokee Jumbe labda ataweza kumuelewa. Jumbe aliingia kwenye jumba ambalo lilikuwa linahifadhi mashine tofauti tofauti. Alitoka na pikipiki aina ya Honda. Aliwasha pikipiki hili na kumfuata Catherine nje. Catherine alimfuata na kumvuta, kisha yeye akapanda na kumpigia honi mlinzi alifungue geti lile. Mlinzi baada ya kuona bosi wake anatokomea gizani, aliamua kumfuata Jumbe. Captain, kuna nini? Mbona bosi kaondoka ghafla bila hata kuogopa ili giza ambalo muda wowote mvua inaweza ikanyesha? Pemba, acha maswali. Umesahau ulichoambiwa muda mfupi uliopita? Labda nikuulize swali ndugu yangu. Kuna mwezi hujalipwa mshahara? Jumbe alimtupia swali Pemba ambaye ni mlinzi. Nalipwa kapteni, alimjibu. Kwa hiyo nisamee kapteni, wacha nikupe kampani uinuke, asijerudi hapa akakukuta hapa hapa chini na kukupitia. Jumbe hakujibu chochote zaidi ya kutabasamu tu. Umbali kutoka Casamance mpaka Dakar ni zaidi ya kilomita 400. Huku muda unaotumika kwa magari ya kawaida ni masaa 6, lakini Catherine alilenga kutumia masaa 3 tu kwenda na kurudi, ili walau saa 11 alfajiri awe amesharejea kijijini. Hodi, hodi.
Hodi Mama Jennifer. Catherine alikuwa mlangoni akibisha hodi kwa sauti ya kiume. Nani mwenzangu? Mama Jennifer alimuuliza kwa sauti ya mashaka. Ni mimi Mchungaji Rodney, Catherine alijibu kwa sauti ya maigizo. Mchungaji Rodney? Mbona usiku hivi? Kuna usalama kweli? Mama Jennifer aliuliza akifungua mlango. Lakini kabla hajafanya chochote, Catherine alimvuta nje na kumchoma visu vitatu mfululizo katika kifua chake. Alimtupa chini huku kisu kikiwa kifuani mwake. Catherine aliondoka haraka haraka kabla hata ya wazurulaji wa eneo hilo kutokea katika maeneo ya tukio. Ndani ya lisali moja alikuwa amewacha mji wa Dakar na sasa alikuwa ameshaiacha miji kadhaa katikati ya Dakar pamoja na Casamance. Dakar na Casamance iliweza kumshuhudia Catherine akikata mitaa, lakini alipoingia kwenye mji wa Kanel alikuta kizuizi. Hapa alichanganyikiwa kwani alipopita awali hakikuwepo. Shit, kuna nini tena hapa? Alijiuliza Catherine huku akipunguza mwendo baada ya askari wa doria kumpiga mkono. Kwa mavazi aliyokuwa kayavaa kuanzia kichwani mpaka miguuni, ilikuwa ngumu sana kwa mtu yoyote kumtambua vizuri. Hivyo alisimama na kumsubiri huyo askari amfikie. Alichokifanya, alishuka na kuegemea pikipiki yake, akiweka mikono yake sawa, huku macho yake yakiwa analichunguza lile eneo lina watu wangapi. Vipi, unatoka wapi muda huu? Unaweza kunionyesha utambulisho wako tafadhali? Askari alisema huku akimsogelea karibu. Samani kama nitakuwa nimekosea nisamee. Naomba kujua maana siku hizi wasanii wamekuwa wengi. Catherine alimjibu askari. Acha ujuaji wewe, mavazi yangu ni utambulisho tosha. Tekeleza agizo langu, alisema huyo askari huku akimkadhia macho usoni. Catherine alimtazama askari huyo vizuri na baada ya kugundua kibanda cha mapumziko kiko mbali na pale walipokuwa wamesimama, hakuwa na cha kupoteza. Alichokifanya, aliingiza mkono katika mfuko wake kama vile alikuwa anatoa vitambulisho vyake. Askari huyo alikuwa amejisahau, alikutana na kisu kifuani mwake kilichomfanya atake kupiga kelele. Catherine alimuhai na kumziba mdomo, kisha akachomoa kisu na kumshindilia tena kifuani. Alikichomoa kisu kile na kukifuta damu kwa kutumia kombati la huyo askari. Akarudisha tena kisu sehemu yake na kuondoka zake. Masaa mawili baadaye akawa ndani ya ngome yake na tayari ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Alimshukuru Mungu kabla ya kushuka kwenye pikipiki baada ya kuondoka salama na kurejea salama. Kisha akamwita Jumbe aingize pikipiki sehemu yake na yeye akaingia ndani, ambapo moja kwa moja alielekea bafuni kuoga. Aliyafuta mavazi yake ambayo yalikuwa yanaonyesha yana matone ya damu. Alipomaliza kuoga na kuyaosha mavazi yake kwa staili ya kufuta maeneo yaliyokuwa na damu, aliyatundika mahali pake. Alichukua barakoa yake akaibusu na kuweka kabatini, kisha akalifunga na kuitoa funguo ambayo aliweka nyuma ya kabati lile. Aliketi kitandani na kuanza kupaka mafuta taratibu kwa staili ya kuukanda mwili wake kutokana na uchovu aliokuwa nao. Kama nawaona vile watakavyokuwa wana kumtafuta muuaji wa watu watatu kwenye maeneo tofauti tofauti. Sipati picha pale baba mchungaji atakapokutana na maiti ya kondoo wake aliongea naye masaa machache yaliyopita. Aliongea haya huku macho yake yakiwa kwenye simu ya mama Jennifer iliyokuwa pale kitandani. Baada ya kubadilisha mavazi yake, alitoka na kumtaka Jumbe amwandae mtu wake ili amalize kazi yake. Fanya haraka Jumbe, kuna pambazuka sasa. Tusije kushindwa kutekeleza majukumu yetu. Kila kitu kipo sawa madam, tulikuwa tunakusubiri wewe tu, Jumbe alimjibu Madam Catherine. Mwambie mlinzi afungue geti haraka, alimwagiza Jumbe, kisha akaingia kwenye gari ambalo alikuwa amempakia Bartimayo. Mnataka kunifanya nini? Mbona sina kosa lolote? Bartimayo aliuliza baada ya kuzinduka. Kumbe uko macho? Catherine aliuliza. Wewe si mama mchungaji? Bartimayo aliuliza. Hata nikisema ndio itasaidia nini Bartimayo? Catherine alimuuliza huku akiwasha gari na baada ya Jumbe kuingia. Kama kabla hajamaliza sentensi yake, alikutana ngumi ya uso kutoka kwa Jumbe. Ngumi ile ilimfanya ashindwe kuongea na kujikuta akitoa mlio ya kugugumia maumivu. Unatakiwa kutulia kimya, usubiri unachoamriwa kukifanya, sio unataka kutupigia makelele yako hapa, Jumbe alimwambia Bartimayo kwa sauti nzito na tena ya kukwaruza. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza simulizi tupendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Je, mchungaji Lone atafanya nini? Catherine, kwa nini anafanya mambo yote hayo? Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo imeandikwa na Sultani Uwezo. Vile vile nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mimi Victor Dismas niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya pili.